Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wadhkuru Allaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Sadaqallahu al-azim. Bado tuko katika amali za hija. Mwenyezi Mungu anasema wadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, fi ayyamin ma'dudatin, katika siku zenye kuhesabiwa. Faman ta'ajjala fi yawmaini, yule atakayefanya haraka katika siku ya pili, fala ithma alayhi, hakuna dhambi juu yake. Siku ya pili zile katika siku za ayami tashrik, mwezi 11 mwezi wa 12 pale akaondoka, kuna dhambi baada ya kupiga vijiwe, akaondoka kabla ya jua kuzama. Waman taakhara, na pia atakayechelewa kakaa nyuma akamaliza zile siku tatu za ayami tashriq, fala ithma alayhi, hakuna dhambi juu yake, lakini liman ittaqa, kwa aliyemcha Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu, waalamu, na jueni, annakum, hakika yenu nyinyi, ilehi, kwake Mwenyezi Mungu, tuhsharun, mtakusanywa, mtafufuliwa, kisha mkusanywe kwake. Wadhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu, bitakbiri inda rami jamarati, kwa kupiga takbira wakati wa kutupa vijiwe. Kila kijiwe ukitupa kimoja unasema Allahu Akbar, kisha rusha kijiwe, Allahu Akbar, kisha unatupa kijiwe. Inda rami jamarati, wakati wa kutupa vile vijiwe kwenye viguzo vile vya jamarati. Nayo ile siku ya 10, ile siku ya mwezi 10 ya nahri, siku ya kuchinja, inakuwa ni jamra moja tu inapigwa ile jamratul aqaba, naye wakati wake unaingia baada alfajiri, baada ya jua kuchomoza na kupanda kidogo. Lakini Mtume kuna watu waliwaruhusu wapige usiku, katika hao ni Sayyidina al-Abbas ami yake, kwa sababu ilikuwa kazi yake kwenda kuwaonyesha watu maji ya Zamzam. Akampa nafasi aondoke Muzdalifa aende zake Mina kabisa akatupe vijiwe. Pia na mkewe Umu Salama, kama sijakosea, kama ni mwanamkewe ni huyo huyo nakumbuka, ende zake kule kabisa, kwa sababu alikuwa ndio yuko naye, ili akifika pale ajitayarishe na kujiandaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata naye akifanya tahalluli zake awe na yule mwanamke kisha jiandaa, yuko tayari, kampa nafasi atangulie. Lakini wakati wake ni baada ya jua kuchomoza na kupanda, ile siku ya mwezi 10. Ama zile siku za ayamu tashriq ni baada ya zawali, baada ya jua kupinduka. Watu ndio wanakwenda kurusha vijiwe baada ya jua kupinduka. Sasa kila ukitupa kijiwe ukabiri, umdhukuru Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, utupe kijiwe. Fi ayamin ma'dudatin, katika siku zenye kuhesabiwa, nazo ni ayami tashriq, siku ambazo zenye kuhesabiwa ni siku chache, nazo ni ayami tashriq, siku za misikita. Athalatha zimekuwa tatu. Misikita ni ile nyama kukausha ile, nimesema nyuma kule. Wakati ule hakuna mafriji, hakuna umeme, nyama kisha kuchinjwa, nyama zile zinakatwa katwa kisha zinaanikwa, zile nyama zinaitwa misikita. Kwa hivyo hizi siku zimepewa jina za ile jina la nyama, ayami tashriq, siku za misikita. Faman taajjala, basi atakayefanya haraka, ay istajala bin nafari min Mina, fanya haraka kuondoka pale Mina, fi yaumaini, katika siku ya pili. Kwa hivyo kwanza katika kutupa vijiwe katika jamarati, mtu anapiga takbira, Pia yakulu Allahu akbar. Wakadhalika aqiba salawati, na baada ya kusali pia watu waenda dhabhi, na wakati wa kuchinja, baada ya sala pia napiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kama hizi takbira ambazo tunasikia katika Idi. Waenda dhabhi, na wakati wa kuchinja, bi an yaqula, aseme mtu wakati wa kuchinja, bismillah wallahu akbar, Allahumma inna hadha minka wa ilaika. Pale kwa wewe mwenyewe tunachinja, lakini sasa hivi kama tulivyosema, mambo yote yamegeuzwa, watu hawachinji wenyewe, kila kitu watu wanafanyiwa. Sijui tuhesabu vipi fadhila hizi tunapozikosa. Kwa mtu anajua kuchinja, basi achinje mwenyewe kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam kachinja ngamia karibu 60 na ngapi sijui, kwa mkono wake mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kisha alobakia akampa Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wardahu, akawamalizia. Kwa hivyo ilikuwa ni sunna hii mtu afanye mwenyewe, lakini sasa hivi haiwezekani, hata ukitaka haiwezekani. Tayib, qawluhu ay ayami tashriki thalatha, ay wa huwa thani yawm an-nahri wa taliyahu, ni siku ya pili ya siku za kuchinja. Siku ya kwanza kuchinja ni mwezi 10, siku ya pili ni mwezi 11, wataliyahu, na siku mbili zinazofuatia. Siku ya kwanza kuchinja ni mwezi 10, siku inayofuatia ni mwezi 11, ndio inaanza ayamu tashriki. Wataliyahu, na siku mbili zinazofuatia ile siku ambayo iliyotajwa baada ya munahri. Wa amma yaumu nahri, ama ile siku ya kuchinja yenyewe ni famaalumun lidhabhi ghairu ma'dudin lirami, ile ni siku ambayo inajulikana ni siku ya kuchinja, lakini sio siku inajulikana katika ghairu ma'dudin lirami, haikuhesabiwa katika siku ya kutupa vijiwe, ingawa siku ile mtu anatupa vijiwe katika Jamratul Aqaba peke yake, kiguzo kimoja tu anatupa vijiwe sawa, kama tulivyotangulia kusema. Walyaumani baadahu, na siku mbili baada hii siku ya yaumun nahri, ile siku ya mwezi 10, siku mbili baada ile siku ya yaumun nahri, maalumani, hizi zinajulikana, maadudani, hizi ndo zinahesabiwa. Warabi, na siku ya nne ya kuchinja. Siku ya kwanza ni mwezi 10, siku ya pili 11, siku ya tatu mwezi 12, siku ya nne ni mwezi 13. Ndio hiyo nasema warabi, ni siku ya nne, maadudun, hii inahesabiwa katika hiyo ayamu tashriq. Tayib, lakini hapa akasema warabi maadudun ghairu maalumin inda Malik wa Abi Hanifa, lakini sio yenye kujulikana kwa Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa. Wa inda Shafi'i maalumun, na kwa Imamu Shafi'i ni maalum, inajulikana. Aidan vile vile wama dhakarahu almufassiru, haya aliyotaja huyu mufassir Imamu Suyuti rahimahullahu, min anna almurada bil ayyam alma'dudati, kwamba makusudio ya hizi siku maadudati ayamu tashriq, kwamba ni ayamu tashriki thalatha, hizi tatu. Huwa ma alayhi Malik wa Shafi'i, ni ambayo waliojua kauli kama hii Imam Malik na Shafi'i. Wa itlaqu tashriqi, na kuachiliwa ili neno la tashriq ala thalatha, juu ya siku tatu, itibaru bimadhhabi Shafi'i, kwa kuzingatia madhhabu ya Imam Shafi'i. Madhhabu ya Imam Shafi'i wao ndio wamehesabu hizi siku tatu ndio ayami tashriq. Walhasil anna yawm an-nahri, kwamba siku ile ya mwezi 10, siku ya kuchinja, yufalu fihi ramyu jamrati al-aqaba thumma an-nahru thumma al-halqu thumma tawafu al-ifada. Kama tulivyotaja nyuma darasa iliyopita, mwezi 10 kuna mambo manne kuna mambo manne ambayo yamepangwa katika ile ramzi, ile neno lile ran hatu, mwanzo rima nini, ramyu utatupa vijiwe, ya pili utachinja, ya tatu utanyoa, na ya nne utafanya tawafu lifadha, tawafu ya nguzo. Siku ya mwezi 10 mambo manne hayo yanatakiwa mtu afanye. Lakini kuna watu walifanya kinyume nyume, mara akaanza kuchinja kabla ya kutupa vijiwe, mwingine Akatupa vijiwe, kisha ilikuwa achinje hakuchinja akanyoa. Na wote hawa wakaja kwa Mtume za sallam, hadithi zimo na Bulughul Maram, na kila mmoja akamwambia endelea kilichobakia. Ndio juzi tukamsikia Habib hapa, mtu anaweza kuona mbona akasema mambo yanawezekana mtu akafanya lote. Mtume za sallam amejawazisha, kwa sababu ile siku ngumu, ina mambo mengi, na mtu anaweza akapitikiwa kalifanya hili, kwa hivyo ikapitika tashihili ikapatikana kwamba mtu akija akageuza kalifanya hili mwanzo hili, anaambiwa endelea kilichobakia fanya. Tayib. Ndio akasema wal hasil anna yawm an-nahri yuf'alu fihi ramu jamrat al-aqaba thumma an-nahru tartibu hizo, thumma al-halqu thumma tawafu al-ifada. Lakini mtu akitanguliza hicho akafanya hichi anakubaliwa, ikiwa kajingikiwa hajui aingia pale au kasahau. Na wote hawakuambia Mtume sana alafu kwamba wachinje kwa sababu kosa taratibu hizo. Wa fi thani, na siku ya pili, yarmi thalatha jamaratin, mtu ataanza kutupa viguzo vile vitatu. Yabda'u billati tali masjida Mina ataanza kupiga kiguzo kilichokuwa kimekurubia msikiti wa Mina, kisha thumma bilwusta, kisha atakiendea kiguzo cha kati, thumma yakhtimu bil aqaba, kisha atakwenda kupiga ile jamra kwenye jamratul aqaba, ambayo hiyo aqaba siku ya mwanzo ndio inapigwa peke yake. Wakadha fi thalithi warabi, na vile vile siku ya tatu ya kuchinja na siku ya nne ya kuchinja, tukihesabu kwa mwezi 10 ndio siku ya kwanza. In lam yataajjal, ikiwa hakufanya haraka kuondoka katika mwezi 12. Ala kuli hal, kwa uchache mtu atupe vijiwe viguzo vitatu kwa siku mbili, mwezi 11 na mwezi 12. Akiondoka baada ya kupiga vijiwe katika mwezi 12 kabla ya jua kuzama, hana ruhusa wala hana kosa. Ama akipiga vijiwe ile mwezi 12 kisha kakaa pale akazubazubaa mpaka jua likazama, hawezi kuondoka, lazima alale kesho yake apige vijiwe kisha aondoke kabla ya jua kuzama. Hiyo ndio taratibu iliyowekwa. Faman taajjala, basi atakayefanya haraka, ay istajala bin nafari, amefanya haraka kuondoka min Mina, kutoka Mina, fi yaumaini, katika siku ya pili, ay fi thani ayami tashriq, katika siku ya pili za ayamu tashriq, yani ni mwezi 12. Siku ya kwanza ya ayamu tashriq ni mwezi 11 na ya pili ni mwezi 12. Baada ya kupiga mwezi 12 kisha kaondoka, baada rami jimari, baada ya kutupa kiguzo chake kile, basi ana ruhusa, lakini kwa sharti kabla ya jua ya kuzama. Kishapiga vijiwe kisha aondoke kabla ya jua kuzama. Jua likizama atambua kesho yake unatakiwa ukae uje kupiga vijiwe usiku. Kwa hivyo leo apitiwe hapa Mina usiku, enda atakapokwenda, lakini usiku umpitie yeye yuko Mina japo muda mdogo. Fala ithma alayhi, akiondoka basi baada ya kupiga vijiwe siku ya pili ile hakuna dhambi juu yake, bitajil, kwa kufanya haraka. Na hii kama tulivyosema, huwa baada zawali, na hii inakuja baada ya jua kupinduka. Hii siku ya mwezi 11, 12, 13 za ayyam tashrik, akitakwenda kupiga vijiwe ende baada ya jua kupinduka mchana pale, yani adhuhuri ishaingia, yeye enda karusha vijiwe. Wa mahalu takhyiri, na pahala pa kukhiarishwa yeye kwamba anaweza kuondoka mwezi 12 kabla ya jua kuzama, ndio anasema Sheikh, in lam taghrubi alayhi shams, jua iko halijamzamia yeye yuko pale, wa huwa bimina, na yeye yuko Mina, ataweza kuondoka. Jua likizama kama nilivyotangulia kusema, hataondoka. Wa illa fayalzamuhu almabit, itamlazimu yeye kupitwa na usiku pale biha Mina lirami thalithi, kwa kutupa vijiwe ile siku ya tatu ambayo ni mwezi 13. Wa aslu mashru'iyati rami, na asili ya kuwekwa hii kisheria kutupa vijiwe katika hivi viguzo, inda amri Ibrahima, inda amri Ibrahim al-Khalil bidhabi waladihi, wakati wa kuamrishwa na wallahi Ibrahim al-Khalil kumchinja mtoto wake Sayyidina Ismail, ala nabiyina wa alayhim wa alayhima wa alihim afdalu salatu wassalam. Alipoamrishwa Sayyidina Ibrahim alayhi Kumchinja mwanawe Ismail. Falamma tawajjaha bihi, zama alipoelekea naye pale limina, kwenda hapo Mina, alipoelekea, alipokwenda na mtoto wake Ismail kwa ajili ya kumchinja, taarradha lahu shaitan, shaitani alimzukia Nabii Ibrahim inda almasjidi, pale kwenye msikiti, ndio kile kiguzo cha kwanza kiko karibu na msikiti. Faramahu bisabi asayatin, akamtupia mawe saba, vijiwe saba. Thumma taarradha lahu inda alwusta, kisha akamtokezea katika ile kikuta cha pili, kiguzo cha pili. Faramahu aidan bisabin, akamtupia vijiwe vile vile saba. Thumma taarradha lahu inda alaqaba, kisha akamzukia kujitokeza katika ile Aqaba. Faramahu aidan bisabin, akamtupia vile vile vijiwe saba. Fahuwa mimma zala sababuhu wa baqiya hukmuhu. Hii ni katika mambo ambayo sababu yake imeondoka, lakini hukumu yake imebaki mpaka leo. Sababu ni ile ambayo ilimpelekea Nabii Ibrahim kwenda kumchinja mwanawe na akazukiwa nayo shetani. Kwa hivyo sababu yake imeondoka. Kwa hivyo sisi hukumu yake ibaki vile vile, tunaenda kupiga vijiwe pale kwa shetani yupo hayupo, lakini sisi tunafuata amri tu. Wama jaa ala hukmihi la yusalu anhu, yale yalokuja kutokana na hukumu yake usiulize tena inakuwaje, basi kuna maana gani kupiga vijiwe au kuizunguka Kaaba mara saba kuna nini huko, au kwenda baina Safa na Marwa, au kuja hapa Muzdalifa tukakaa tu basi ukae tu hapo Muzdalifa ukote vijiwe, kuna nini hapo? Haya wewe usiulize, ni hukumu yake ndio kuja hivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka. Waman taakhara, basi atakayechelewa kabaki biha hapo Mina, hatta bata lailata thalithi, mpaka akapitwa na usiku pale katika usiku wa tatu ule ayamu tashrik. Warama jimarahu, akatupa kile kiguzo, viguzo vya jimara zake zile tatu zile. Fala ithma alayhi, hakuna dhambi juu yake, bidhalika, kwa hilo. Ay hum mukhayyaruna fi dhalika, wao ni wenye kukhiarishwa kwa hilo. Wa nafyu lithmi, na kukanyika, nani kukanya madhambi kwamba hapati madhambi, liman ittaqa, kwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu. Maanake faman taajjala fala ithma, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa, lakini kwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu. Ndio anasema hapa wa nafyu lithmi, na kukanya madhambi kwamba kukosekana hapatikani, liman ittaqa, kwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu. Liman ittaqa Allah, aliyemcha Mwenyezi Mungu, fi haji, katika hija yake. Li'annahu alhajju fi alhaqiqa, kwa sababu yeye ni alhaji hasa katika hakika, kaenda pale kajiepusha na mambo madhambi. Faman hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidal, hajafanya mambo yote kajiepusha nayo. Wattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu. Waalamu, na jueni, annakum, hakika yenu nyinyi, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu, tuhsharun, mtakusanywa, mtafufuliwa, kisha mkusanywe muhesabiwe. Fil akhirati, katika akhira, fayujazikum, na alipe, biamalikum, kwa amali zenu. Tayib, qawluhu ay hum mukhayyarun, wao ni wenye kukhiarishwa. Jawabu an suali, hii ni jawabu ya sual, wa huwa anna almutaakhira ata bilmatlubi fakaifa yanfi anhu alithmu. Utastajabu katika hii aya kwamba yule aliyefanya haraka hakuna dhambi kwake, na yule aliyebaki mpaka mwisho akatimiza hakuna dhambi kwake. Sasa swali itakuja, hebu vipi, kwa nini aambiwe naye hana dhambi? Maanake katekeleza aliyotakiwa. Yule wa kwanza kweli akili inakubali kwamba yule hajazitimiza zile siku tatu. Huyu wa pili kakaa mpaka kamaliza zile siku tatu, kwa vipi tena iambiwe na yeye kwamba fala ithma alayhi? Sasa hapa ndani anasema Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah, anasema jawabu an suali wa hum anna almutaakhira, kwamba wa huwa anna almutaakhira, kwamba yule aliyechelewa kabaki mpaka siku ya tatu, ata bil matlubi, ameleta alotakiwa, fa kaifa yanfi anhu ithmu, vipi nakanyika kwake kwamba hakuna ana dhambi? Inasemwa hivyo. Waujiba, pamejibiwa aidhan vile vile anna dhikra alithmi fi janibi almutaakhiri mushakala, kwamba ile kutaja madhambi katika upande huyu aliyekaa nyuma akachelewa mpaka ile siku ya tatu ni mushakala, kama kufananishwa na ile ya mwanzo, yule aliyetoka na mapema. Hiyo kwanza.
Pia pamejibiwa aidhan vile vile biannahu raddun, hii kuna kuwarudi ala man zaama, kwa yule aliyedai min aljahiliya, kutoka zama za jahiliya, anna ala almuajjili alithmu, kwamba juu ya yule aliyefanya haraka akaondoka ile siku ya pili asikae na siku ya tatu, kwamba anapata dhambi. Wa ala man zaama, pia kwa yule ambaye aliyedai minhum, katika hao watu wa jahiliya, anna ala almutaakhir alithmu, pia kwamba wale aliyekaa mpaka katika siku ya tatu naye ana dhambi. Kwa hivyo hii Mwenyezi Mungu kafuta kwamba hata yule aliyokaa siku ile mwisho hana dhambi, ndio kasema wa man taakhara fala ithma alayhi. Kuna watu walikuwa wanadai kwamba yule atakuwa anapata dhambi pia wakati wa jahiliya. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu akaleta hii, wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, waalamu annakum ilayhi tusharun. Alafu amesema liman ittaqa, kwa yule aliyemcha Mwenyezi Mungu, ay liman ittaqa Allah fi haji li'annahu alhajj fi alhajj, kwa sababu ni alhaji sasa kihakika kaendea vile vile haji kuifanya namna ipasavyo. Qawluhu li'annahu alhajj ala alhaqiqa wa fi nuskhatin fi alhaqiqa ay la listikmalihi shuruti wal adabi, kwa sababu ya kukamilisha kwake sharti zile za hija na adabu za hija. Ama ghairu almuttaqi, ama yule asiyekuwa mcha Mungu, asiyemwogopa Mungu, fa alayhi alithmu, itamlazimu yeye juu yake itampata madhambi mutlaqan, mutlaqan atapata dhambi, taajjala au taakhara, sawa hiyo mutlaq yenyewe kwamba kaondoka mapema au kachelewa kabaki mpaka siku ya mwisho, atapata dhambi. Kwa nini apate madhambi? Kwa sababu anapiga mfano kalhaji, kama mtu alhaji alikuwa anafanya ibada bil mali alharami, kwa mali ya haramu, mali ya mashati. Mtu anauza mashati anauza unga, alafu anakwenda alhaji, yuko mwanzo katika kikosi, katoa mwanzo nauli yeye, anawatolea na wengine, huyo sio alhaji bil hakika. Wa murtakibil maasi, na kuna ambao wanapandamanisha maasi. Kuna watu wanakwenda kule kufanya maasi, naudhu billahi min dhalik, wanaona hasa kama pahala picnic wamekwenda wenyewe, hawaogopi kabisa. Kwanza ni mwezi mtukufu, miezi mitukufu, kisha hawaogopi, wako kwenye ardhi tukufu, ni pahala pa hatari. Mwenyezi Mungu anataka kumnyakua mtu mara moja, akamnyakua kwa hasira zake. Lakini Mwenyezi Mungu bana ndio mwenye subra, akatuamrisha sisi tusubiri. Watu fanya makosa pale, watu wakaiba kwenye Kaaba pale, wakanyambua nyambua vitu, wakawaibia watu mifukoni mwao, wakafanya waliofanya mengine pale kwenye tawafu, mengine hata yasemeki. Basi hao ndio hawakumcha Mwenyezi Mungu, hao watapata dhambi. Naudhu billahi min dhalik. Mtu anatoka huko anapoteza nauli, anafanya uchafu kwenye sehemu tukufu na miezi mitukufu. Hao nafsi zao zimeshashinda, yani shetani yuko nyuma. Mtu anafanya vituko kusema kama hizo, hata yule shetani anatumwa na mtu kama yeye mwenyewe shakuwa ni shetani mtu. Fayujazikum biamalikum, ay in khaira fa khairun wa in sharra fa sharr, atalipa Mwenyezi Mungu. Atakayefanya khairi ataikuta khairi, atapata malipo yake khairi. Aliyefanya shari atakuta malipo ya shari kutokana na shari yake aliyoifanya. Wa minan nasi, na katika watu, kuna miongoni katika watu, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, yule ambaye imekupendeza wewe neno lake, limekupendeza wewe neno lake fil hayati dunya, katika uhai wa kidunia. Wala yujibuka fil akhirati, wala neno lake halikupendezi wewe katika akhira. Limukhalafatihi liitiqadihi, kwa sababu ya kukhalifu kwake itikadi yake. Wa minan nas, na katika watu, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, yule ambaye imekupendezesha wewe, imekupendeza wewe neno lake fil hayati dunya, katika uhai wa kidunia. Wa yushhidu Allah, na yeye mtu huyo anamshuhudisha Mwenyezi Mungu ala ma fi qalbihi, yaliyo kwenye moyo wake, kwamba ati yeye ni kwamba yaliyo kwenye moyo wake yamewafikiana na ile kauli yake anayosema. Wa huwa aladul khisam, naye ni mkali au mkubwa wa utesi, wa ugomvi, kugombana. Wa minan nasi, katika watu, man yujibuka qawluhu, yule ambaye inakupendeza wewe neno lake, Fil hayati dunya, katika hayati dunia. Wala yujibuka, wala haikupendezi wewe neno lake fil akhirah, katika akhira, kwa sababu limukhalafatihi liitiqadihi, kwa kukhalifu kwake ile itikadi yake. Haya ni mtu ambaye ni mtu ni mnafiki huyo, tutasikia mbele. Wayushidu insha Allah taala, wayushidu Allah ala ma fi qalbi, anamshuhudisha Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya moyo wake, anamfanya Mwenyezi Mungu hayajui yaliyomo ndani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi sudur, ana Mwenyezi Mungu anajua yaliyomo ndani ya nyoyo. Wama tukfi sudur, na inoficha nyoyo Mwenyezi Mungu anajua. Wa akhfa, na lilofichikana zaidi kuliko siri anajua, lile ambalo hata wewe hujui litakutokea nini baada yake, basi Mwenyezi Mungu anajua. Sasa huyu yushidu Allah ala ma fi qalbi, anamshuhudisha Mwenyezi Mungu yani aliyomo ndani ya moyo wake, annahu muwafiqun liqawlihi, kwamba ilikuwafikiana ndani ya moyo wake na neno lake lile analosema, mpaka Mtume akaona mtu huyu maneno yake mazuri, kama utakusikia mbele. Wa huwa aladul khisam, naye ni mkali wa ugomvi, kugombana, laka, kwako wewe, yeye ni mtesi mno kwako wewe, wali atbaika, na wafuasi wako waliokuwa pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Liadawatihi laka, kwa sababu ya uadui wake kwako wewe. Lakini anapohadaa maneno yake matamu akija kusema na wewe. Wa huwa al-Akhnas ibn Shariq, wa huwa al-Akhnas ibn Shariqi, huyu ni al-Akhnas, lakabu yake hiyo. Kana munafiqan, alikuwa ni mnafiq, hilwa al-kalam, mtamu wa maneno, linabii sallallahu alaihi wasallam, ndio kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake matamu kweli kweli, utasikia raha, uchoki kumsikiliza mtu kama huyo. Yahlifu, anakula kiapo hasa annahu mu'minun bihi, kwamba yeye amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muhibbun lahu, na kwamba yeye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayudni majlisahu, angalia Mtume sasa ndiye anamkurubisha kwenye majlis, kwenye kikao chake, sogea hapa bwana. Mtume ana lafzi nzuri, akisema unasikia raha. Na hii hatari kweli kweli hii. Kuna watu wanawadanganya wenzao, wanadanganya hali za watu hasa mijini, kubabaisha, kwa sababu ana sauti nzuri, kapewa kipaji kuwa na sauti nzuri na mandhari yake nzuri, akisema watu wanamsikiliza, sema huyu ni barabara bwana. Hatari kweli kweli. Tusikilize Qur'ani hii ndio inatufundisha, msione mimi nasema mimi, tusikilize huko ndani. Fayudini majlisa Mtume salam, baada kwa jamaa zama anamfanyia Mtume mambo haya. Je, sisi Mtume Mwenyezi Mungu anamshukia wahi, huyu mtu anamhadaa Mtume sallam, maneno yake matamu, anamlia kiapo, anambia mimi nimekuamini wewe, wallahi mimi nakupenda mimi wewe. Maneno yake alafu matamu kumsikiliza. Huyu anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, je, mimi na wewe kuja tukapatana na mtu ambaye analeta matatizo kama haya, tutaweza kumjua mtu kama huyu? Anaweza kugombanisha watu, akafarikisha watu kwa ule utamu wake wa maneno na mandhari yake, sura yake na vipambo vyake. Faakdhabahu Allah fi dhalika, Mwenyezi Mungu akamkanusha, akamkadhibisha. Wa marra bizar'in wa humurin li ba'dhi muslimin, akapita katika mazao, yani katika mimea kwenye mashamba na punda wa hivi vitu hivi vya li baadhi muslimin, vya baadhi ya watu waliokuwa Waislamu. Huyu al-Akhnas ibn Shariq, fa ahraqahu, ile mimea ile yote akaichoma moto, wa aqaraha, na wale punda akakata makwata chini miguu. Tazama ufisadi aliofanya mtu huyu. Anakaa kwenye majilisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikilize uzuri, kama mtu ana usingizi bora ajikumbushe kumbushe kidogo. Anakaa kwenye majilisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkurubisha, anakuwa karibu yake, kwa sababu kamlia kiapo, mimi ninakuamini, nimekuamini mimi, ninakupenda wewe Mtume Mwenyezi Mungu, namkurubisha kwake bali anakaa kwenye majlisi ya Mtume aathirike, aondoke, awe na hidaya, awe na tabia nzuri. Akiondoka hapo, ndo haya anaenda kuyafanya kwenye baadhi ya Waislamu, anafanya Waislamu hivi. Hawa watu wapo duniani, wamo mitaani, watu kama hao wanakaa na wenzao, kisha wanaenda kuwadhuru. Akija kutana nao anacheka hivi. Hakuna kitu kibaya kama mtu acheka cheka kila wakati, cheka cheka hivi. Msome vizuri sana tena, uwe kuanzia leo kuwa mpelelezi na kutazama vicheko vya watu. Hivi vicheko hivi vina matatizo kweli kweli. Sasa hizi tabia hizi zinatufundisha Qur'ani, tusikilize. Huyu akaenda akachoma moto mashamba Makulima yale mimea ya Waislamu na punda. Punda si labda awachinje, kawakata makwata miguu chini, kwata zile wakati. Kama wale waliokuwa wamempindua ngamia wana Banu Salih, walimkata makwata kwanza ile ngamia. Tayib. Tena kafanya kazi hiyo wakati gani? Lailan, usiku, kama qala taala. Huu ufisadi wake sio kwamba kasingiziwa, Mwenyezi Mungu kamsemea huyu. Wa idha tawalla saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasla wallahu la yuhibbu alfasad. Akiondoka kwenye kuondokea hapo ulipo wewe kwenye majilisi yako, anakwenda katika ardhi liyufsida fiha, ila apate kufanya ufisadi katika ardhi, wa yuhlika alhartha, anateketea, anahilikisha nini mimea, miti, wanasla, na vizazi, wanyama kama hawa wanaua, min jumlati fasad. Wallahu la yuhibbu alfasad, Mwenyezi Mungu hapendi uharibifu, ai la yarda bi, haridhi. Tayib, hii aya wa minan nasi hii imeatifia, anasema maatufun ala qawlihi fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Hii imeatifia kule nyuma, aya hii ndio minan nasi man yujibuka qawluhu, ndio hao hao. Faqad qasama Allahu an-nasa ala arba'ati aqsamin, Mwenyezi Mungu amewagawa watu juu ya vigawanyo vinne. Hizi aya tulizosoma hizi tusikilize. Kigao cha kwanza, al-awwalu man yatlubu ad-dunya ala ghair, ndio ule mwanzo alisema rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ule ndio wa kwanza ule. Wa minhum man yatlubu ad-dunya al-akhirah, ndio ule alisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, huyo ndio wa pili. Wa minhum man yudhhiru annahu min ahli al-akhirah ma'a annahu fil waqi min ahli an-nar, na wengine kuna ambaye anayedhihirisha kwamba yeye ni katika watu wa akhira, pamoja kwamba yeye fil waqi, ile hali ilivyo ni katika watu wa motoni. Ndio huyu al-Akhnas. Sasa mdanganya Mtume sana kala kiapo, amwambia wallahi mimi nimekuamini wewe, wallahi mimi ninakupenda mimi wewe. Anamdisha, alafu anakaa kwenye majlisi yake, anaonyesha kwamba ni mtu wa kuitaka akhira, kumbe ni mtu wa motoni. Maa annahu fil waqi min ahli an-nari, ni katika watu wa motoni. Ndio huyu. Wa minhum, wanne huyo, man huwa mu'minun dhahiran wa batinan, mu'mini dhahiri na batin, ja'alana Allahu minkum wa minhum wa iyyakum. Kuna ambaye ni mu'min sasa dhahiri na batini, ni mu'min. Wa dhakarahum ala hadha tartib, na Mwenyezi Mungu akataja katika taratibu hii. Wa kwanza ni huyo alisema rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa pili man yule anasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa pili yule. Wa tatu ni huyu man yujibu qawluhu fi alhayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladu alkhisam. Wanne atakuja kwa mbele, atatajwa. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llahi, ambayo ni Suhaibu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu wardahu. Tayib, qawluhu al-Akhnas ibn Shariq, hadha laqabuhu, hii ni laqabu yake, jina lake anaitwa Ubay. Wa kana yatbahu 300 munafiqin, walikuwa wanamfuata yeye watu 300 wanafiki hao, wako pamoja naye wanamuunga mkono huyo. Min Bani Zuhra, katika Bani Zuhra. Wa sababu talqibihi bil Akhnas, na kwa sababu ya kupewa lakabu ile jina la Akhnas, annahu ikhtafa yawma Badri, siku ya vita vya Badri alijificha bwana, akasema do sisi ndo siku ile ndo kabisa idadi ya watu kidogo, watu hawana silaha, wale jamaa kule mushrikina wengi wana silaha, wana nguvu, sasa kuuza nafsi yangu. Akashawishi na wenzake, ndio huyu. Lakini si mkubwa wa wanafiki huyu, huyu nafikiri labda makamu wa rais. Rais mwenyewe, rais munafikina ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu labda alikuwa ni makamu wake huyu. Makamu wake alikuwa makamu wa kwanza tena. Makamu wa kwanza hakuna huyo, makamu wake wa kwanza huyu ni Ubay. Yule wa kwanza Abdullah bin Ubay bin Salul. Ndio rais mwenyewe sasa, kiongozi kafa, Nafasi yake hajachukulia mtu, hajachukua mtu, anayo mwenyewe na atafufuliwa nayo nafasi hiyo. Na huyu ndio hivyo basi. Basi huyu jamaa akajificha katika vitimbi vya Badr, akasema hapana, huwa yeye wa jamaa tu na jamaa zake wale watu wale 300. Faqala lahum, akawaambia wale wenzake, in intasara Muhammadu falizzatu lakum, akishinda Muhammad basi ushindi utakuwa na nyinyi, mmepata utukufu, mmeshinda nyinyi. Kwa sababu gani? Li adami dhuhuri aladawati minkum, kwa sababu kutokana nyinyi hamjadhihirisha uadui, hamjaonesha uadui, hamkwenda tu vitani, lakini Muhammad karudi, atakuwa yeye hamjamuonesha kama ni wapinzani wake. Kisha akawaambia wa in intasara al-kuffaru, wale mushirikina wakishinda, faqad kafaitumuhum, basi wale washirikina watakuwa wamekutoshelezeni nyinyi na huyu Muhammad, kwamba shamaliza kero lenu, hampati tabu tena kero kwamba huyu Muhammad sasa yuko na nyinyi hapa Madina anawasumbua. Haya maneno anasema huyu nani, huyu Ubay ambaye ndiye anaitwa Al-Akhnas lakabu yake. Anasema kulu hilwa al-kalami ay wal mandhar, maneno yake matamu na mandhari yake. Hawa wamesifiwa wanafiki hawa watu wabaya sana. Mnafiki Mwenyezi Mungu anataja na Qur'ani sehemu nyingi. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, yurauna an-nasa wa la yadhkuru wa idha qamu ila salati qamu kusala wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, wa huwa khadi'uhum. Mwenyezi Mungu anawaambia hivyo vitimbi vyenu mnavyofanya, basi na mimi nitakulipeni kwa hivyo vitimbi vya khadaa. Mwenyezi Mungu sio mwenye sifa ya kukhadaa, lakini wao wanaona wanafanya amani, kwamba wanafanya amali njema, wanahadaa waumini, lakini Mwenyezi Mungu shawekea akhera. Akifika wataambia hamna kitu nyinyi. Nyinyi yote mliofanya, kumbe nyoyo zenu zilikuwa hazijakubali, na hakuna anayechungulia nyoyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizo hadaa watazikuta kwa akhera, zitawageukia. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum yurauna an-nasa. Hii aya inakuja yurauna an-nasa, alafu wa idha qamu ila salati qamu kusala, wana amali zao zote wazifanya wao kazi kuonesha watu, kisha wakisimama basi wanasimama kwa njia ya uvivu kama watu waliochoka, hawana budi. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamdhukuru Mwenyezi Mungu isipokuwa kichache. Na pia mnafiki dhikri na mkera, mnafiki dhikri na mkera. Ndio kuna hadithi, mdhukuruni Mwenyezi Mungu mpaka wasema wanafiki kwamba nyinyi mnajionesha, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi, mpaka wanafiki wasema sasa hawa tena wanajionesha. Basi ujue mtu ashakereka na dhikri pale inamkera, ujue basi unafiki unamshughulisha. Kwa nini kuchukia dhikri? Alafu hawa wanafiki kama sema hapa ni mtamu huyu wa mazungumzo, maneno yake matamu na mandhari. Pia kuna sura nzima ya munafiki, Suratul Munafiqun. Anasema idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona miili yao itakupendeza, utaona huyu mtu mashallah, handsome gentleman, kapendeza mzuri, maneno yake matamu. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, wakisema utasikiliza maneno, hutaki likupita kitu, ana ufasaha mzuri wa kuzungumza. Wa idha raaitahum tu'jibuka wa in yaqulu tasma'a liqawlihim kaannahum khushubun musannada, vile wanavyokaa na mgongo zao utafikiri labda nguzo ambayo vimepangwa vimeegemezwa vizuri na wao walivyokaa katika kuta na kuzungumza. Tahsabu, alafu anasema kaannahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Hii sasa ndio ile ambayo inasumbua katika nyoyo zao. Kila wahi habari kija wao wanadhania kwamba inashukia wao. Wahi ukishuka, kumesema nini leo? Leo tumezungumzwa nini? Ndio unafiki ule unasumbua. Kwa nini kila wakati unataka kujua kimezungumzwa nini? Huo ndio ugonjwa. Kwa hiyo anasema nini? Yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, hao ni maadui, fahdharhum, wachukulia hadhari, anna yufakun, wamekuondoka kupita mpaka watu hao. Na ni tena tazama, wamekuwa ofa kabambe. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wakiambiwa njoni, Mtume Mwenyezi Mungu atawaombea msamaha, Na msamaha wa Mtume sallam unakubaliwa, huna shaka yote. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum, uso zao wanazigeuza, hataki kusikia maneno. Ndio unafiki. Sasa mnafiki ana mambo chungu mzima. Hii sura nzima mtu akiingia ndani ya msahafu akitizama tafsiri ziko za Kiswahili, za Kizungu, sijui za Kijerumani, waliopenda lugha nyingine wataipata safi ndani ya sura Mnafiki kujua nani mnafiki. Raitahum idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Utaona wanajizuilia, alafu na huko wanafanya kiburi, hawataki. Endeni Mtume Mwenyezi Mungu nyinyi atakuombeni msamaha. Hawakubali. Alafu na mengi, na Mtume sana anasema ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahdatha kadhaba, kila akizungumza anasema uongo. Uongo lazima uwe ndani. Kuna watu waongo kweli kweli, huwafikiriwe ni waungwana kweli kweli, wazuri, binadamu wazuri, wana tabia nzuri, utaona wamependeza, kumbe waongo. Ukatoa ulimi chini kwenye kilimi cha ulimi wote ukatule mbali, usibakia akaendelea na kusema na uongo. Uongo ni mbaya. Wa idha waada akhlafa, alama ya pili unafiki, akitoa ahadi anakhalifu, alama ya unafiki hiyo, kutoa maagano kisha atekeleza. Wa idha atumina khana, sasa akiaminiwa pia anafanya khiana. Hizi moja ikipatikana tu hivi, basi mtu ajishukwe mwenyewe na atafute salama kwa Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondoshe mimi ugonjwa hili, maana ni ugonjwa huu ni ugonjwa huu, unafiki ni ugonjwa mkubwa. Kataja Mwenyezi Mungu ndani ya Sura Al-Baqara, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan, ndani zao kuna maradhi, kisha Mwenyezi Mungu kaongezea maradhi, bima kanu yaksibun, kwa kile ambacho walikuwa wanakichuma. Wa idha tawalla, akiondoka, insarafa anka, kukuondokea wewe, saa huenda, yani mashaa huenda, fil ardhi, katika ardhi, liyufsida fiha, afanye ufisadi, wa yuhlika alhartha, na anaangamiza mazao, mimea, wal nasla, na vizazi, watoto, ni kuwa wanyama kama hao, min jumla alfasad. Wallahu la yuhibbu alfasad, Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi, uharibifu. Kwa hivyo huyu bwana ndio mambo yake ni hayo. Wa fil hadith, na katika hadithi, inna lanabashu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anuhum. Ikiwa ni hadithi hii basi imeona pia kwamba anasema ni maneno ya Abu Darda, anasema hakika yetu sisi tunakunjua nyuso katika nyuso za baadhi ya watu qaumu, tukikutana nao, ikiwa akasema Mtume salama kwa sababu Darda, tunakunjulia nyuso, tunaonyesha kwamba sisi tuna bashasha nao, lakini na filhali nyoyo zetu zinawalani watu hao. Ndio hao wanafiki, hao watu wabaya, hatari kubwa. Basi qauluhu faakdhabahu Allah fi dhalika, ay fi da'wahu wa fi halifihi, Mwenyezi Mungu amemkanusha, amemkadhibisha, ambia wewe maneno yako ni uongo, na kutokana na madai yake na kule kula kiapo, maana kama dawa kala kiapo mbele ya Mtume sallam, mimi ni mwenye kukuamini wewe, mimi ni mwenye kukupenda wewe, chakula kiapo, Mtume kakubali kiapo. Tayeb, nafikiri wakati wetu umefika, tutakuja kuondokea hapa inshallah taala. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izza bil-ithmi fahasbuhu jahannam wa bi'sal mihad. Kesho inshallah taala tutakuja kupika na aya hiyo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum.